Kugongwa kwa kengele hiyo ni kiashiria kwamba muhula mpya wa masomo kwa mwaka 2023 unaanza rasmi hapa nchini Tanzania, na hapa ni katika wilaya ya HANANG mkoani Manyara, wilaya ambayo ilikumbwa na mafuriko ya maporomoko ya tope ambayo ilitokea siku ya Desemba 3 mwaka 2023, kusababisha vifo na uharibifu wa miundombinu mbalimbali katika wilaya hii. Je, hali ya urejeaji wa wanafunzi shuleni ipoje kwa hivi sasa?
Nishukuru kwamba wanafunzi wamerejea wengi. Tulitarajia pia wanafunzi warejee 933 leo, lakini wamerejea wanafunzi 850. Tunaye wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wanakaa mikoani, wengine wako wilaya nyingine, Kiteto, Mbulu, wapi. Kwa hiyo hao nafikiri hao wanaendelea kurejea tangu jana na hao ndo watakuwa kidogo wameleta kutokufikia ile idadi ambayo tulikuwa tumeilenga kwa siku ya leo.
Nimejaribu kukagua kata yangu ina shule tatu, shule moja ya sekondari ambayo shule hiyo ilikuwa ndio store ya kuhifadhia vifaa vya wahanga, na vile vile tuliwapokea hawa wahanga. Vifaa vile tumeshaviondoa na masomo yanaendelea vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, yeye amefanya ziara katika shule zilizopo katika eneo hili la Katesh ndani ya wilaya ya HANANG mkoani Manyara na kujionea hali halisi ya namna ya wanafunzi walivyoripoti shuleni, huku pia akitoa maelekezo kwa maafisa elimu pamoja na watendaji wengine wanaohusika na masuala mazima ya elimu kuhakikisha kwamba ndani ya siku 3 wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni wanaripoti, na wale wazazi ambao watakaokaidi basi hatua za kisheria zichukuliwe juu yao.
Kwa naomba kuanzia leo hii maafisa elimu kata, watendaji kata na timu yote ambayo inajua kwamba mimi nahusika na masuala ya elimu waanze kufanya ufuatiliaji wa watoto wote ambao walitakiwa kuripoti shule ambao bado hawajaripoti shule, ili tuweze kujua kama kuna watoto wenye changamoto tofauti, changamoto maalum tuweze kuzifanyia kazi. Ambao hakuna changamoto maalum ni uzembe tu, mzazi kaamua kuto kumpeleka mtoto shule haraka, basi tuweze kuwashughulikia. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ni kwamba kutoka leo tarehe 8 tunaiweka tarehe 9 na 10 ndio siku za mwisho za watoto kuweza kuripoti shule ambao hawana changamoto. Kwa hiyo mzazi, kama mwanao ana changamoto maalum na hujaripoti shule, umeamua kukaa naye, sisi tutakuchukulia wewe kama ni moja kati ya wahalifu wanaorudisha nyuma maendeleo ya watoto katika sekta ya elimu.
Hata hivyo, wanafunzi ambao wao wamepata athari kutokana na maafa haya ya maporomoko ya udongo yaliyotokea siku ya Desemba 3 mwaka 2023 wamekwisha kupatiwa msaada ikiwemo wa sare za shule, madaftari pamoja na kalamu. Kutoka hapa katika wilaya ya HANANG mkoani Manyara, jina langu ni Profiti Manga na hii ni Wasafi News.